Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. President Ruto is sad tonight. Imagine he paid Kisumu on Wednesday 24th of June to protest against the 25th June Gen Z's commemoration. Lakini watu wa Kisumu wakaamua kumwonyesha kidole cha kati. Hey, watu wa Kisumu yawa mumeamua kuambia William Ruto kwamba ni heri awape pesa mkule, lakini hawezi akawafanyia maamuzi. Imagine watu wa Kondele walilipwa Jumatano ya tarehe 24 wasiandamane na kusema kwamba maandamano haitakikani Kisumu. Wabunge kama vile akina Sam Atandi, magavana kama vile akina Gladys Wanga wakasema kwamba Kisumu tumefunga yote ni ya William Ruto. They are shocked to see Kisumu protesting on 25th June. What an embarrassment for them. Kisumu waliingia barabarani upande wa Ahero ili kuweza kusimama na Wakenya wote kwenye kuwakumbuka vijana wa Gen Z ambao waliuawa 2024 during the finance bill protest. Remember mpenzi mtazamaji, this is the same same Kisumu ambayo ilikuwa imelipwa siku ya Jumatano tarehe 24 ili kusema kwamba Kisumu ni two term, ili kusema kwamba wanampenda William Ruto, ili kusema kwamba Uhuru Kenyatta anamuonea wivu William Ruto. Let me ask you. Kwa hivyo vijana kuandamana katika taifa letu la Kenya kukumbuka roho za vijana wenzetu ambao waliweza kuuawa 2024 ni kuonea William Ruto wivu. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanaandamana waliona vizuri ndugu zetu waliuawa. Unajua, hatuwezi tukawakosoa wale ambao walikuwa wanaandamana siku ya Jumatano wakisema kwamba hawataki maandamano ya Alhamisi. Wale walikuwa kibarua, walilipwa. Watu ambao tunapaswa kukosoa ni wanasiasa ambao walikuwa wamewalipa kina Gladys Wanga, kina Sam Atandi, kina Peter Kaluma na bloga fulani hapa kwenye mitandao ya kijamii. Mnamjua huyo bloga kutoka upande wa Kisumu, rafiki wenu bloga kutoka upande wa Kisumu mwenye alikuwa anasimama na wananchi hapo nyuma, lakini baada ya baba kufariki ameamua kukaa bloga wa kiongozi fulani mwenye yuko ndani ya serikali. Huyo bloga ndiye alikuwa mstari wa mbele kuchapisha makaratasi ya kusema kwamba Uhuru Kenyatta anamuonea William Ruto wivu.
Lakini hao watu wa Kisumu, licha kwamba walikuwa wamelipwa Wednesday kuandamana kupinga maandamano ya leo, the same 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 Kisumu people protested today on Thursday 25th June 2026 singing one term. Nimekuwekea hiyo kanda hapa, ndio hii kanda ya maandamano ya siku ya Jumatano tarehe 24 wakipinga maandamano ya siku ya Alhamisi ya commemoration of Gen Zs who lost their lives. Watu kama Gladys Wanga, they were bitter that the Gen Zs in Kisumu rejected their directives that wasiandamane leo, na Gen Zs wakaamua kuandamana kusimama na Wakenya ambao wanalilia wale vijana wenzetu ambao waliweza kuuawa 2024. Imagine at a situation whereby Gladys Wanga mwenye Wakenya walikuwa wanaheshimu, mwenye Wakenya walikuwa wameona kwamba in future Gladys Wanga anaweza akawa hata president ama deputy president, anasimama na kusema kwamba wale ambao tulikuwa tunaandamana leo eti ni opportunists, na wale ambao lazima tuandamane eti ndio tupewe pesa na wazungu. Gladys Wanga hakumbuki kwamba kuna vijana wenzetu ambao waliuawa 2024 na ni lazima tuendelee kuwakumbuka kwamba walipigania taifa letu la Kenya, walipigania ushuru ushuke, lakini Gladys Wanga anatuona kama opportunists. Gladys Wanga anatuona kama watu ambao ni lazima tuandamane ndiposa tuweze kulipwa na wazungu.
Mambo ya kwenda kwa barabara kutafuta political relevance, hiyo hatuwezi ingia ndani. So today I've seen on the streets are two categories of people. Moja ni commercial activists, wale ambao lazima waende kwa street ndio wale donors wazungu waone ya kwamba wako kwa street wawatumie pesa. Hiyo ni category moja. Category ya pili ni political opportunists, wale ambao wanatafuta relevance kupitia ile maandamano ya Gen Z. Hao ndio category wawili wako pale kwa barabara. Lakini raia wa kawaida wale Gen Z na watu wote wamekaa nyumbani, wameona ya kwamba tusukume hii maneno. Kama hutaki kiongozi, ngoja mwaka ujao, chukua kura, ngoja mwaka ujao, pigia yule kiongozi ambaye unamtaka kura, tumtoe kupitia kwa debe.
Kama basi leo tulikuwa tumeandamana ili kukumbuka wenzetu ambao waliweza kuuawa na hii serikali ambao Gladys Wanga wanaiabudu na kupigia kampeni sasa hivi, basi wacha tuendelee kuandamana ili hao wazungu ambao Gladys Wanga anasema watuone, watutumie pesa. Utu ulienda wapi? ODM was respected party miaka ya hapo nyuma, kwamba ni chama ambacho kinasimama na Wakenya kipindi ambapo Wakenya wanapitia magumu. It is so sad kuona kwamba serikali hii wakishirikiana na hiyo ODM ambayo tulikuwa tumeijenga kwa muda mrefu, tumeiunga mkono kwa muda mrefu, ndio imegeuka kuchekelea wale ambao wanatetea familia Za ndugu zetu ambao walipoteza uhai wao. Ni jambo la kushangaza, yani Gladys Wanga anasimama yeye kama kiongozi wa ODM anachekelea zile familia ambazo zinatafuta haki kwa sababu ndugu zao, watoto wao waliweza kuuawa 2024. Gladys Wanga is calling them that they are opportunists. Gladys Wanga is calling them that eti lazima waweze kuandamana ili wazungu waweze kuwatumia kitu. So sad. These are the kind of leaders we have in Kenya. Na watu wa Homa Bay mnasema kwamba mko na viongozi. Sad. Na waone huruma sana watu wa Homa Bay. If these are the kind of leaders you have, basi hamna viongozi. Kumbuka kwamba from the same Homa Bay, Albert Ojwang was murdered by the police officers inside Central Police Station. Lakini unajua nini mtazamaji wangu? Badala ya Gladys Wanga kutaka wale polisi ambao waliweza kufanya hayo, uchunguzi wa kina ufanyike ili wachukuliwe hatua, angalau accountability, uwajibikaji uweze kupatikana. Gladys Wanga anasema kwamba Albert Ojwang alifariki, wache hiyo kesi isahaulike. Bora familia ilipewa milioni 1 ama bora familia iweza kupewa 50,000, hiyo imetosha. There is no compensation that compensate a lost life. There is no compensation. Hao watu wangekamatwa kwanza, waliosababisha maafa wachukuliwe hatua. Lakini Gladys Wanga anasema kwamba wale ambao wanaingia kwa barabara kuandamana wanafanya upuzi. I think, ladies and gentlemen, as I wind up, you have seen the kind of leaders ODM has. You have seen the kind of leaders ODM has. When they are in opposition, wanaona serikali ni mbaya. When they are in government, wanaona wananchi ni wabaya. Sad state. Watu wa Homa Bay, ninajua wengi wenu mlipoteza wapendwa wenu kipindi cha maandamano ya Gen Z 2024. The kind of leaders in Gladys Wanga ambao wanamuunga mkono kina Kaluma, kina Sam Atandi, wote waende nyumbani 2027, and I'm not afraid of speaking like this. Wote waende nyumbani. I don't know what is your take. May God bless you. May God continue blessing our channel. Santeni sana.